Liabdil Malik ibn Marwan fi maradhihi alladhi mata fihi, palisemwa kuambiwa Abdul Malik ibn Marwan katika maradhi yake ambayo alikufa yeye katika maradhi hayo. Abdul Malik ibn Marwan ni mmoja katika watawala waliotawala katika dola za Kiislamu, alikuwa akiitwa Amirul Mu'minin. Abdul Malik ibn Marwan yupo katika maradhi yake ya mwisho ambayo ndiyo yaliyomuondoa duniani. Aliambiwa, kaifa tajiduka ya amira almu'minin, hebu tueleze vipi unajihisi nafsi yako hivi sasa katika maradhi kama haya, katika ukingo wa mwisho wa uhai wako wa dunia na katika ukingo wa mwanzo wa uhai wako wa akhera, unajihisi vipi sasa hivi hapa katika nafasi kama hii? Faqala, anasema Abdul Malik ibn Marwan, ajiduni kama qala Allahu ta'ala, ninajikuta na ninajihisi kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwenyezi Mungu hakutudanganya, ametueleza maelezo ya ukweli, na mimi ninathibitisha hivi sasa, ninaiona nafsi yangu ni pweke, ninajiona ni mnyonge na kwenda kuanza maisha mapya, sijui ninapokelewa vipi, ninaikuta vile vile alivyosema Mwenyezi Mungu. Hakika kabisa Mwenyezi Mungu kasema nini? Walaqad ji'tumuna furada, na kwa hakika mumetujia sisi katika hali ya kila mmoja kuwa peke yake. Anaondoka katika mazingira ya wake, anaondoka mtu katika mazingira ya watoto, katika mazingira ya marafiki, anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa kama wewe ni mwanajeshi mwanamme, pambana na kaburi lako. Kama wewe ni tajiri una pesa nyingi, pambana na kaburi lako. Kama wewe ni msomi unadharau watu kwa elimu yako, pambana na kaburi lako. Walaqad ji'tumuna furada, na kwa hakika mumetujia leo katika hali ya mtu peke yake. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni kwa mara ya kwanza. Kila mmoja alikuwa peke yake, na mazingira anayokwenda mtu duniani anakwenda peke yake peke yake. Itokezee mara moja moja waje wawili wawili au watatu watatu katika matumbo ya mama zao, lakini toka katika ulimwengu wa roho mtu kivyake vyake, katika ulimwengu wa rahim, yaani kituo cha fuko la uzazi wa mama yake, pale mtu anakuwa peke yake vile vile. Na hata katika mazingira ya ulimwengu duniani mtu anaingia katika mazingira peke yake, anakuwa sasa anazoea, anachanganyika na watu, lakini akirudi mbele ya Mwenyezi Mungu atarudi hali ya kuwa yuko peke yake sana. Mazingira ni mazingira ya upweke, yanatisha sana. Anasema kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni kwa mara ya kwanza. Wataraktum, na hivi sasa mumeviwacha, ma khawwalnakum, vile tulivyokupeni, waraa dhuhurikum, nyuma ya migongo yenu. Ulipewa mali wewe ikakutia kiburi pengine, ulipewa watoto wewe wakakusahulisha dhikri ya Mwenyezi Mungu, ukagombana na majirani, ukagombana na walimu wanaokusomeshea watoto wako, kwa sababu unawapenda sana, hutaki wapigwe, hutaki waguswe. Alimradi mkali anakwambia uchungu wa mwana aujuae mzazi. Mali na watoto pamoja na wanawake vile vile, Mungu anasema tulikupeni vile vile, ni katika fitna za kidunia tu. Hivyo vyote hivyo, wataraktum, na mtaviwacha nyuma, mmekwisha viwacha nyuma, ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, vile tulivyokupeni, kama ni wake, kama ni watoto, kama ni marafiki, kama ni ndugu, kama ni mali, kama ni elimu, kama ni cheo, kama ni utukufu, utawacha nyuma, waraa dhuhurikum, nyuma ya migongo yenu. Wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Anasema Mwenyezi Mungu, wama nara ma'akum, na hivi leo hatuwaoni pamoja na nyinyi, shufa'aakum, waombezi wenu, alladhina, ambao zaamtum annahum fikum shuraka, nyinyi mlijidai, zaamtum, mlikuwa mkijidai huko duniani, annahum, ya kwamba hawa waombezi wenu, fikum shuraka, watakuwa ni washirika wenu na kukuombeeni mbele ya Mwenyezi Mungu. Mkamsahau yule muombezi wa kweli, ashafi alhaq, yule muombezi wa kweli mkamsahau, mkawakimbilia viumbe pengine huko duniani, mlikimbilia masanamu pengine huko duniani. Watu mioyo yao yamefungamana na makaburi bwana.
Makaburi bwana, mtu anakwenda mguu mosi mguu pili kwenye kaburi, anakwenda kulia na maiti pale, nsaidie nsaidie. Huyo mmoja huyo. Mwingine huenda kwenye mzimu, kwenye pango la kwao, mwingine herizi, mwingine kadha, mwingine shetani wake, mwingine hivi, mwingine hivi. Ikawa yeye ndo anaamiliana naye na anahisi hili ndilo nyangarika la sawasawa la kuamiliana nalo, na huyu huenda akawa mtetezi wangu. Huyu ni nani huyu? Huyu ni sharifu huyu alozikwa katika kaburi hili. Kuna mambo ya maajabu duniani humu, wallahi ukifika katika baadhi ya maeneo ukihadithiwa huwezi kuamini, lakini yashafanyika. Watu wanafika kupetuka mipaka kwa hao wanaowatakidi watawaombea, ni waombezi wao. Nilipofika katika mji wa Malindi kipindi kimoja katika nchi ya Kenya, katika kijiji kimoja kinaitwa Mambrui, nilionyeshwa adhriha, yani makaburi ambayo hujengewa. Kuna makaburi ambayo hujengewa kama vibanda fulani hivi, ni haram katika sheria yetu, haifai kujengea kaburi. Sasa yamejengewa, naambiwa hili kaburi unaloliona hili, huyu mtu kazikwa mara ya pili hapa. Mara ya pili? Mara ya kwanza kazikwa Nairobi au Amu kama sikosei. Mara ya pili ndo kaja kazikwa hapa Lamu, huko kazikwa mbali kabisa. Mara ya pili kaja kazikwa. Haya vipi, nambieni, amekuwaje mambo haya? Mtu anazikwa mara mbili vipi? Wanasema bwana, alipozikwa kwa mara ya kwanza kule, watu wakasema hatukubali sisi Sharifu azikwe huku, tukose makarama yake, nani tutamkimbilia sisi? Nyie mko huku, si hatunaye, mko naye nyie huko. Aha. Watu wakaondoka na mchanga wa kaburi la Sharifu, mchanga bwana, wakenda wakafanya mazishi mapya. Angalia mambo hayo, mazishi mapya kabisa kabisa ya kuandaliwa, pengine pafanywe na talqini hapo, pana mtu hapa. Mchanga uliokotwa kwenye kaburi lile umekuja kuchimbiwa hapa, umezikwa tena kwa mazishi ya heshima na taadhima, na yakajengewa kibanda. Pengine imamu wa msikiti hana nyumba kama hiyo. Kibanda kimejengewa kaburi ambalo hakuzikwa mtu, umefukiwa mchanga. Watu wanawaitakidi watu kama hivyo kwamba hawa ni watatuombea mbele Mwenyezi Mungu, watatupeleka ukurubisho mwema. Mwenyezi Mungu anasema tayari, ma nara ma'akum shufa'aakum, mbona leo hatuwaoni hapa waombezi wenu, kila mmoja peke yake mbele ya Mola wake. Alladhina, wale ambao zaamtum, mlikuwa mkijigamba, annahum fikum shuraka, ya kwamba wao kwenu nyinyi watakuwa ni washirika wazuri wa kukusaidieni. Laqad taqatta'a bainakum, kwa hakika imekatikia mbali mawasiliano, maamiliano, mafungamano yashakatika mbali baina yenu nyinyi. Wadhalla ankum, na vimekupoteeni, ma kuntum tazumuna, vile mlivyokuwa mkijigamba huko duniani. Mawasiliano yote, mauti yanakata, huna baba tena, huna mama, huna ndugu, huna nani, wahidan, unakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa uko peke yako. Abdul Malik ibn Marwan anawaambia watu, najihisi hivi, niko katika hali ya upweke. Amirul Mu'minin katika sakaratul maut asema nahisi upweke mmoja wa ajabu sana. Thumma mat, kisha baada ya hapo roho inakatika na kwenda mbele ya Mola wake.